Sijakuelewa bado, sijakuelewa vizuri.
Mario ni fundi.
Fundi wa nini?
Fundi chuma. Ukiona anafanya kazi yake vizuri, wewe lazima umsajili.
Kwa hiyo yani unataka kuniambia kama na yeye anafanya kazi?
Na yeye anafanya kazi eh. Huwezi kwa Mario afu kwa hujiwezi.
Kwa kifupi sisi wanawake ndio wenye pesa.
Ndio.
Kwa hiyo na ukiwa na pesa kitu chochote unaweza ukafanya. Kwa mimi kama nina hela namtafuta mwanaume ninayemtaka, namweka ndani, namfungia, then maisha yanaendelea na wanaume wengi wameridhia hiyo hali.
Wewe Shebe ushawahi kuwa Mario?
Bado. Ila nakaribia kwa Mario.
Yo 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 yo, e bwana, e bwana safi, e bwana poa, e bwana kama kawa kama dawa, wananiita B P P P Paulo Mnyama au vipi bwana eh? Tupo ndani ya wanapaita stendi Terminal 1 kijiwe hichi hapa, tumekuja kupiga story nini na wadau kama wote au sio? E bwana, katika moja na mbili siku ya leo tupo na swala zima hivi ndo zile stori zetu za kijiwe au sio? E bwana, big up sana. E bwana, katika moja na mbili ndo kama hivi ishu kubwa sasa hivi unajua kuna vijana wetu hawa. Vijana wetu, kuna vijana wanaita kulelewa nini sasa hivi wanajiita Mario. Bwana, ukiwa kama mwanetu Kagile, mwanetu Chuchi, ndo kama hivyo hivyo. Unawazungumziaje hawa vijana wanaojiita Mario wanataka kulelewa? Maana vijana siku hizo wamekuwa hawataki kufanya kazi, wanadili na walimbwende sana, au sio? Hebu niambie kwanza, unalionaje hili jambo ndugu yangu Kagile?
Kiupande wangu Kiupande wangu mimi naliangalia mara mbili.
Ndio. Yeah.
Naliangalia mara mbili kwa sababu kuna hamna mtu ambaye anaweza kuishi bila kufanya kazi. Kuna kazi ambazo zinaonekana, wewe unazijua watu huyu anafanya kazi fulani.
Unajua huyu
Huyu anafanya kazi, na kuna kazi ambazo kuna kazi ambazo Hazionekani.
ambayo riziki zake hapa mjini.
Hawa Mario hawa mimi kiupande mwingine kama nataka niwatetee.
Ndio.
Kama nawatetea hivi kwa sababu mpaka unafikia kuwekwa ndani, unalishwa na unapewa matumizi, sio for nothing. Sio for nothing.
Subiri kidogo bro. Yaani unajua kwamba Watanzania tulio wengi lugha yetu ni moja. Lugha ya taifa ni lugha gani jamani? Ni Kiswahili au sio? Hebu twende kidogo tupe. Mimi ninaelewa ulichokizungumza ila mtazamaji hawezi kuelewa umeongea nini.
Shida iko wapi?
Yeah.
So watu wengine tuna Umarekani, si unajua?
Yeah,
Lazima tu mix, lazima tu mix language. Issue ikoje? Hamna mtu anaweza kuishi bila kufanya kazi. Amini iko.
Sahihi.
Na wale Mario ambao wana watu labda tunawachukulia wafanyi kazi, nikwambie tu kwamba kuna kazi za gizani. Sawa?
Yes.
Kuna kazi za gizani kwamba hawezi mama akakuchukua wewe bure, yani ukae tu unakula na kukuvesha. Sasa kuna kazi itakuwa unamfanyia.
Sawa, hilo ni sahihi unalolizungumza.
Umeelewa?
Kuna kazi.
Kwa hiyo unamfanyia ndio maana unalipwa.
Ngoja kwanza kidogo.
Sikia, hapa nipo katika kuwatetea kwanza.
Haya, twende.
Itakuwa kuna kazi unawafanyia. Wanaridhika ndio maana wanakupa mahitaji. Umeelewa?
Yeah.
Wewe mtu mkubwa nikisema kuna kazi unawafanyia nadhani unaelewa nini kazi gani.
Vijana
Sasa hawa washikaji zetu sio kama hawafanyi kazi kabisa, labda kwamba hawafanyi kazi ambazo sisi tunataka wafanye.
Yeah. Ila kazi kumbe wanafanya.
Wale kazi wanafanya. Wale kazi wanafanya na tena kazi za nguvu kuliko hata pengine kuliko hata zetu kwa sababu wewe
boda boda, kubeba mizigo pwani
sio hizo. Sio hizo. Wewe kwenye mahusiano yako, Bigi, nataka nikwambie kwenye mahusiano yako. Kwa sababu wewe unajituma sana, una bodaboda yako hapa nini, si ndio?
Yes, kama
au unapiga mishe zako zingine, maana wewe ukiwa na mahusiano yako kwa demu wako utafanya, yani utalala naye vile unavyotaka wewe. Lakini Mario hawezi kulala na mwanamke vile anavyotaka yeye, ina maana utafanya kazi ile anayotaka shangazi.
Shangazi.
Si unataka kuishi?
Jana tunaita walimbwende.
Si unataka kuishi?
Mishangazi.
Unataka kuishi na hauna kazi nyingine? Kazi ni ile. Ina maana kama wewe ulikuwa kama wewe Bigi au mimi nikienda zangu moja mbili nasema imetosha. Shangazi hilo haelewi. Kwa sababu sina kulipa. Si unaishi babu? Unakula vizuri? Unataka hela? Mimi sielewi.
Fanya kazi.
Fanya kazi. Au sio? Uchawi wa pesa si kazi kazi.
Kazi kazi sahihi.
Kwa hiyo ndugu zetu hao namna moja au nyingine hao wana kazi na pengine wana kazi kubwa kuliko zetu sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo mimi tu niseme wale jamaa, kila mtu ana mtazamo wake unajua eh? Huo mtazamo wangu mimi tuseme tu kwamba wale jamaa wanapiga kazi.
Kazi kiufupi wanafanya.
Wale jamaa wanapiga kazi.
Ila tumetofautiana kazi ambazo
Tumetofautiana tu kazi yako wewe na yangu mimi na yao wao.
na mimi tofauti. Yeah, sawa sawa.
Unanifahamu? Labda kwa uelewa wa watu wengine labda wao wanaelewa vipi, lakini mimi nacho kiupande wangu mimi naona wale wanapiga kazi kuliko kazi ambazo tunafanya mimi na wewe. Sababu shangazi anataka kazi tu. Unaelewa hilo?
Yeah.
Shangazi elewi kama wewe unakula vyake, anataka kazi.
Kazi.
Labda ujaribu kuchota maoni ya watu wengine labda waliokuwa tofauti na mimi,
Ndio. Sawa, tutaweza kujua maoni yao na bwana, nashukuru sana, nikabidhi kipaza sauti changu.
uendelee kama pamoja.
Naona kuna ndugu zetu hapa wapo wengi. Bwana Faza njoo story kidogo. Kaa tupige story za kijiwe. Ya, keti hapa tupige story za kijiwe. Bwana ni mtu mzima lakini ni mtu mzima sio sana. Naona ana kichwa kapasi nini yuko vizuri. Mambo kama unavyoyaona au vipi? Bwana samahani kidogo. Ya, mzee wa kijiwe.
Maana katika kijiwe hiki watu wote hapa watu wametukuta sisi.
Ndio.
Na bado wanaendelea kutukuta hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tunao, sio Marioo, hapa tunao wengi tu. Lakini ndio hivyo tuambie maisha haya sasa hivi inabidi mtu yani ajitambue.
Kwamba yeye ni nani na anatafuta nini au anafanya nini kwa sasa.
Kamba yeye ni nani, anatafuta nini? Kwa Marioo sasa hivi hauna maana kwa sababu leo unataka watoto uwe nao. Wewe unakuwa Marioo tu, watoto utawafanyaje baadaye?
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tujitambue si wenyewe. Kwa hiyo hapa tunao, inabidi tuwape changamoto za maisha.
Hapa kijiweni unasema tunao
Tunao.
Kama nani?
wakina nani? Kwa sababu mimi nipo hapa kijiweni muda mwingi na hawa washikaji mimi si au bigi mwanangu unafahamu.
Hamna hata mimi hamna hata mimi siwafahamu.
Na mimi siwafahamu na pia nataka kuwafahamu, na kila mtu kila hapa nadhani ana kiu ya kuwafahamu hawa mamalio ambao tuko nao hapa.
Labda kitambo na
Unaweza kutuambia mjomba?
Mimi naweza kukuambia, lakini wanasema usimtaje mtu isipokuwa mfate ili umpe mazima tu. Lakini ukimtaja mtu kwenye umma kama hivi inakuwa sio vizuri.
Lakini umalio sio uhalifu unajua.
Sawa, sio uhalifu, lakini ataona kwamba mimi hapa kwamba nimemfanyia kitu kibaya kikubwa, nimemweka kwenye zala za watu.
Yeah.
Haina maana kitu kama hiko.
Hapa tuna wangapi hapa kijiweni?
Tunao kama watatu wanne hapa. Tunao.
Hapa hapa kijiweni kwetu.
Hapa hapa kijiweni kwetu tunao.
Kijiwe tunaita kijiwe yechi stand terminal 1.
Hapa hapa.
Hapa.
Hapa hapa tunao.
Kwa Marioo ni nani kwa?
Marioo ashazungumza, Marioo ni watu ambao wanategemea mashangazi ili kuishi, yani mtu kwamba hana kazi ya nje, kazi ya ndani anayo.
Mishangazi. Milimbwende.
Kazi ya ndani anayo, lakini kazi ya nje ambayo kila mtu anakuona wewe unafanya kazi gani hiyo hawa watu hawana, lakini kazi za ndani wanazo, mpaka wanalelewa, wanapewa matumizi, kuna kazi wanazifanya za ndani. Sasa kitu ambacho kina kidogo labda cha kusikitisha kama alivyoongea mjomba hapa, labda kusema kwamba wanahitaji kuwa na vizazi baadaye, si ndio? Watoto wanatakiwa kusoma. Sasa kama unakuwa unamtegemea tu mwanamke, watoto baadaye utawasomesha vipi? Au ndo utamtegemea huyu huyu mama shangazi mwenyewe asomeshe watoto zake? Yeye kuna maisha baadaye, kuna kifo, unaweza watu nani mama akafa na wewe kama ulizoea tu kulelewa, ina maana
Maana yake hayo ni maisha ya kubahatisha yashakuwa, kwa sababu huna uhakika kwamba wewe atanisaidia mbele ya watoto wangu au hanisaidii.
kwa sababu binadamu tumeumbwa na uhai, uhai wako ukisha, ina maana kama wewe ni baba ambao ulikuwa unalelewa na mama na watoto wakilelewa na mama, mama akishafariki, ina maana jukumu lako baba, au sio?
Labda hapa nimtafute mmoja Mjenga, yuko Shabani Mjenga.
Hao ndo Marioo?
Sisemi Marioo kwamba namtaka kwamba awepo na yeye aweze kutusaidia katika mambo kama haya. Shabani Mjenga.
Hapa kwa sasa hivi hapa nadhani mshikaji hayupo, amechukua pikipiki yake ameenda za.
Nasema kwamba tukimpata huyo ndio ingalikuwa kwamba ni wigo wa kuweza kuwapata nao wengine kidogo angali tusaidia yani.
Kwa kwanza bali njenga.
Kwani wao wanachama mpaka tukimpata wetu na wengine tutawapata, kwani wanachama?
Bosi wao ndo barozi wao huyo.
Na maana ni watu wake karibu sana huyo bwana. Na maana tukalimpata huyo tungalijua kwamba wengine tunawapataje.
Kwa hiyo huyu mjenga yeye ni direct ni Marioo.
Sasa tuseme kwamba ni Marioo, lakini tunaweza tukamuuliza labda hao watu tunawapataje?
Lakini umetuambia kama tutampata yeye na wengine tutawapata.
Tutawapata na wengine.
Sasa kwa nini tukimpata yeye na wengine tutawapata?
Wapo wengine kwa sababu wengine wako Kigamboni kama unavyosema, wengine wapo nani Kulungeni. Wapo wengi. Wapo wengi, ndio maana tunajaribu kwamba tu wengine wako Chiko, wako wapi, lakini tukimpata huyo tunaweza kupata chanzo cha wengine tukimpata huyo yani.
Wengine wapo Chiko kule. Wengine wapo Kigamboni, wapi wapi kote wapo.
Usicheke, ndo mambo yani.
Sawa.
Mjomba, kwa wewe, kwa unavyofikiria wewe, kwa nini vijana wengi sasa hivi wa kiume Wanaacha kujishughulisha na kazi ili maisha yao yaendelee, wanaamua kuwa mamalio. Wewe unahisi hivi shida kubwa ni nini mpaka watu wanaamua sasa hivi kukata tamaa mpaka kulelewa kama watoto wa kike? Shida ni nini ambayo unaona inapelekea watu kufanya maamuzi yao ya kulelewa na mashangazi au mamama? Shida ni nini unaona?
Mimi naona shida kubwa yani sisi wanaume ndo sisi, yani tuseme. Shida kubwa inayotupa kwamba mpaka tuka yani tunashinda kujitambua. Wastani unapopata mwanamke yani wa kuweza kuishi naye. Unaelewa? Wewe ukakaa siku zako 10 tu wewe upeleki huduma ile mwanamke. Akawa yeye anakuhudumia wewe. Wewe tayari kushajilegeza yani. Kwamba kushaona yule mwanamke kwamba ndo kila kitu. Ndio maana tunakuja wengi tunapotea kwa sababu hiyo. Unaelewa?
Yani mimi nataka kufahamu chanzo, yani chanzo ni nini, yani kwamba ni uvivu wa kutaka kufanya kazi au kuna jamaa mmoja hapa anataka kutoa mawazo yake yeye, shida ni nini au nini ni chanzo mpaka watu wanapelekea kuwa mamalio.
Bwana yuko vizuri sana huyu.
Ujue kwenye maisha, ujue watu wanatofautiana ujue.
Ndio.
Kuna watu wanapenda kujituma.
Nisogeze nini mdogo?
Kuna watu wanapenda kujituma. Fute fotate, mtu akikaa asubuhi, anajua mimi naingia kazini.
Karibu ukae hapa kiongozi.
Unaona eh?
Ukae hapo.
Sasa sisi wanaume kuna sababu ambayo unasema kwa nini watu wanafanya kwa malio.
Kinini
Sababu ya kwanza, maisha ya mtelezo yani.
Stonga.
Stonga unateleza tu. Slope ile. Kwa hiyo kwenye maisha ya slope, wewe kula, kulala, kuamka, maisha yanaenda. Lakini ukisema swala kujituma, watu wengine haliwezi hilo. Ndio maana kwa malio ngipata demu mimi akanisaidia, maisha yanaenda. Ndio sababu kubwa hiyo, yani mtelezo.
Yani uvivu.
Uvivu kujituma kwa wanaume.
Yaani wanasema kufuata kitonga.
Nadhani umemsikia hapa jamaa mmoja ametoa ushauri wake, lakini tuna vijana wengi hapa, kila mtu anaweza kumsikiliza ya nini maoni yake na nini kinatopelekea kuwa malio. Afundi, naomba na heshima yako. Heshima yako fundi. Wewe unavyofikiri kwa vijana wa sasa hivi kitu gani kinawapelekea kuwa mamalio, yani kupenda kulelewa?
Mario ni fundi. Uweze kumsajili mtu akawa yeye hawezi kuifanya ile kazi. Wanawake wengi hawana fedha. Ili ukiona mwanamume analelewa, hujua anafanya kazi yake vizuri.
Leo sijakuelewa bado, sijakuelewa vizuri.
Mario ni fundi.
Fundi wa nini?
Fundi chuma. Ukiona anafanya kazi yake vizuri, wewe lazima umsajili.
Kwa hiyo yani unataka kuniambia kama na yeye anafanya kazi?
Na yeye anafanya kazi eh. Huwezi kwa Mario afu kwa hujiwezi.
Ndio maana anapewa huduma zote, anafanya kazi.
Mario ni mtu fulani mwenye
Yani
kazi nzuri, kazi.
Lakini sasa yani kinachopelekea wewe kuwa Mario kuwa vile ni nini? Yaani ukiachana na kazi ile ambayo unaifanya mle ndani, kabla hujaifanya ile kazi, yani kinachokupelekea wewe mpaka unashawishika uchague yale maisha ya kuwa Mario kulelewa na mama ni nini?
Wengine wanakatazwa kufanya kazi, kazi yao iwe moja tu ya kula raha.
Pale anakula anamlisha mtu raha.
Anakula raha mtu, yani yule mwajiri yule anapata raha yeye.
Yani wote wanapata raha yani. Au sio? Kwa hiyo anayelipa na anayelipwa wote
Yule anayefanya kazi yule, yani yule bosi yule, yeye anapata raha, anafurahi na ile kazi ile. Na ndio maana anaamua kumfungia yule kijana asitoke nje, asifanye kazi nyingine, kazi yake iwe ile tu, chochote anachokitaka atapewa.
Kwa hiyo nataka kuniambia inawezekana kwamba mtu wakati unamfuata shangazi au mama una kazi yako, mfano mimi boda boda, lakini baada ya kufika pale mama kunielewa kwamba ananistopisha nisifanye kazi, nimfanyie kazi yeye.
Unaangalia maslahi.
Na wewe unaangalia maslahi, kama kwenye bodaboda nilikuwa napata shilingi 10,000, shangazi napata yeye napata 10,000.
Nyumbani unafanya mambo yako vizuri, basi unaangalia.
Hapo nimekuelewa. Kuna wengine hapa mtaani naona ambao ulikuwa unazungumziwa mwanzo, tuliambiwa hapa kwamba tukikupata wewe tutakuwa tumepata yani ni sosi yote. Kwa nini vijana wanapenda kuwa mamalio, wanapenda kufugwa vijana kwa lugha fupi. Shebe, una mchango gani au unatuambia nini kuhusu hilo?
Bwana wewe, maisha sasa hivi watu wanakwenda na wakati.
Ndio.
Umeona bwana?
Ndio.
Watu wanakwenda na wakati kutoka na sasa hivi maisha magumu, hali ngumu, umeona bwana? Sasa hivi unajua wanawake ndo wanamiliki hela.
Kweli?
Sahihi kabisa. Mwanamke sasa hivi ndo anamiliki hela.
Una kipimo gani?
Wewe unaona hata kiongozi anayetuongoza sasa hivi unasemaje?
Baada ya kuchukua maoni kwa watu tofauti tofauti hapa, bahati nzuri tumempata mama hapa, labda anaweza kutueleza kiundani kwa nini vijana wanapenda kuwa mamalio. Labda yeye anaweza kutupa mchango wake au maoni yake finyu zaidi, atupe sababu au wao kama kina mama kitu gani huwa kinawashawishi kuwafuga ndugu zetu au kaka zetu kuwaweka mamalio. Mama Brian, karibu sana.
Haya, asante.
Unahisi kitu gani mpaka wanawake kinawapelekea nyinyi kutufungia ndani sisi vijana? Nini sababu au kitu gani kinapelekea kutokea hiki kitu?
Kwa mimi maoni yangu naona kwamba yani kwa sasa hivi wanaume wengi hawapendi kujishughulisha, wanapenda kulelewa.
Ndio.
Sasa na sisi wanawake wengi sasa hivi ni wachakalikaji. Kwa kifupi sisi wanawake ndio wenye pesa.
Ndio.
Kwa hiyo na ukiwa na pesa kitu chochote unaweza ukafanya. Kwa mimi kama nina hela namtafuta mwanaume ninayemtaka, namweka ndani, namfungia, then maisha yanaendelea. Na wanaume wengi wameridhia hiyo hali kwamba wamelizika, tuwalee.
Sasa kwa nini umfungie yeye asifanye kazi? Wewe huoni kwamba wewe ukiwa unafanya kazi na yeye anafanya kazi kwamba kipato kinaongezeka? Kwa nini umfungie ndani kwamba yeye asifanye kazi au anakufanyia tu wewe kazi ya ndani?
Yeye hataki kutoka jasho, anataka apendeze, atulie ndani, nimlee. Na mimi madamu nimempenda namlea, mi pesa sinayo.
Kwa hiyo unahisi maamuzi ya kufungiwa ni ya matakwa ya mwanaume au mwanamke mwenyewe shangazi, au wewe ukishakuwa na uwezo wako wewe ndio unamconvince yeye au unamcommand yeye kumweka ndani?
Kuwekwa ndani kwa mwanaume ni akili yake mwanaume yeye mwenyewe. Unaweza ukawekwa ndani au usiwekwe ndani. Kwa hiyo ni matakwa ya mwanaume yeye mwenyewe. Baadhi yao wengi ndio wanapenda kulelewa, kuwekwa ndani, hawataki kujishughulisha, na hasa wavulana wadogo wadogo wengi. Nazungumzia umri kuanzia miaka 35 kushuka chini, kuanzia 18 mpaka 35, wengi wanapenda kulelewa.
Yaani hadi mimi nipo ndani.
Hadi wewe maadamu unataka nikulee, mimi nakulea tu.
Nikitaka unanilea?
Nakulea, hamna shida.
Vigezo?
Vigezo uzingatie masharti yangu. Utulie, kila ninachokitaka unisikilize na kulea, kila kitu nakupa.
Nitalifikiria. Acha tufunge kipindi chetu kwa leo mpaka siku nyingine tutapokutana hapa kijiwe chetu hapa tunakiita kijiwe Nongwa. Dada yetu we done.
Umeona bwana? Kwa maisha sasa hivi bwana, mtu anaangalia wapi pa kujiweka, sehemu ya mseleleko iliyokopo fresh, shida ndogo ndogo hakuna. Sio mtu upo zako mjini huku, mama mkwe anaumwa, anapigiwa simu, bwana mama mkwe anaumwa. Zama hizo zishaisha bwana.
We Shebe ushawahi kuwa Mario?
Bado. Ila nakaribia kwa Mario.
Oya Bigi. Bigi Jo. Oya ladies and gentlemen, acha nimpe ripota wa pili hapa aendelee na pindi akati tunaendelea kutafuta nini ni source ya mpaka vijana wanaamua kuwa mamario. Bigi,
Yes. E bwana ndio, e bwana safi au vipi? E bwana, hizo wanaziita stories za kitaa. Kama kawaida mlikuwa na mtangazaji wako ananiita hapa DJ au Pipo Mnyama, tukiwa na mzee wa dada wa Haswa TV. E bwana, shukrani sana au vipi? Imetosha.